Kusiwe na mlipuko ndani ya hizo mita 500. Lakini so far mpaka sasa tumefanikiwa kwa asilimia kama 60 tu. Bado asilimia 40 hiyo kazi inaendelea. Hata jana tu tumekamata watuhumiwa 16 wamepiga pango namba 8 hapa. Kwa hiyo kwa hali ya mazingira, na nyinyi NEMC ndio watu wa mazingira, mazingira hapa sio salama kwa utunzaji wa haya mapango. Niyo tu mwazi kwamba watu wana blast na ile ina mtikisiko mkubwa, likipigwa di moyo unausikia. Sasa maana automatically unaweza kusema hili sababu pango hili liko ovyo ovyo, huwezi kuona crack. Lakini ingekuwa hii ni nyumba ungeshaona, kwa sababu hii nyumba sina finishing nzuri. Hii halina finishing, lakini naamini kabisa linaathirika kwa sababu huu ni mwamba laini, huu ni mwamba tabaka, sio igneous, ni mwamba tabaka, ni mwamba laini. Kwa hiyo haihitaji mtikisiko wa aina yoyote. Kwa hiyo hivyo basi, ili Ngorongoro tuwe comfortable kwenye kutunza ile eneo, tunaomba mtusaidie kufuta vibali vyote vya madini ndani ya mita hizo 500. Madini wamekuwa wanatusumbua na tumeshawaandikia barua ila wana delay. Kwa hiyo mwisho wa siku ikitokea tatizo lolote hapo, watu wa kwanza ni madini. Kwa sababu tuliwaekea ramani, tukawaonyesha vipande vyote ambavyo vinatakiwa vifutwe, lakini bado wanatoa leseni mpaka ndani ya mipaka kabisa.
Na tumeona kabisa kwamba kuna uharibifu mkubwa sana wa yale mapango ambao unasababishwa na shughuli za uchimbaji wa madini, na huo uchimbaji unapelekea mitetemo na itokee kutokana na ile milipuko, na maji yanapata nyufa na hatimaye yanajaa kwenye yale mapango. Baada ya muda yale mapango yanaweza yakapotea. Ndio maana serikali ikachukua hatua ya kuweka chini ya Ngorongoro Conservation Area ambayo inasimamiwa na hao Ngorongoro kwa nia ya kuongeza udhibiti kwenye lile eneo. Hatua ambayo ni ya muhimu na ni ya msingi.
Kama milipuko mikubwa itaendelea bila kuwekewa utaratibu wa udhibiti, uwezekano wa yale mapango kuharibika ni asilimia zote. Kwa hiyo ni lazima sasa tuje na solution ya kuona hizi mamlaka zote kwa pamoja ni namna gani tunaweza tukakaa na kuwashauri wale wachimbaji na kutoa elimu, hasa kwa kuwaelimisha madhara ya zile baruti na ile milipuko mikubwa inayofanyika pale, ili haya machimbo yaweze kuwepo kwa yale mapango yaweze kuwepo kwa kizazi cha sasa na kizazi cha baadaye. Jambo kubwa ni ushirikishwaji. Masuala ya kutumia fedha, mwisho wa siku kinachofuatwa ni sheria, kanuni na taratibu. Kwa hiyo sisi kama baraza tutasimama kwenye sheria, kanuni na taratibu, lakini pamoja na kuishirikisha jamii na hao wote wawekezaji ambao wamewekeza mitaji yao ili kutafuta njia iliyo sahihi ili tuweze kulinda ile hifadhi ya yale mapango, lakini na wananchi waweze kuendelea shughuli zao, lakini bila kuathiri hifadhi husika.